Mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, kama unavyoona tuna mdau ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi mbele yenu. Ataweza kujitambulisha na mtaweza kufahamu yeye ni nani na leo yuko hapa kwa ajili ya kitu gani. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Bwana Mwita Joseph Pius maarufu Mapancha, ni diwani wa kata ya Stand Mpya wilayani Serengeti.
Kitu gani kinachofanyika hapa leo mheshimiwa?
Tumefika hapa leo kwa ajili ya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Leo tunaadhimisha miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumefika hapa hospitalini kuwahani wagonjwa na vile vile kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya Serengeti. Na changamoto kubwa baada ya kupita hapa hospitalini na kuongea na madaktari, tumekuta changamoto kubwa iliyoko hapa hospitalini ni pamoja na hospitali yetu ya wilaya haijapata usajili wa kudumu. Hilo nalo tumeona ni changamoto na tumelichukua, tutakwenda kuongea na wakubwa zeni tuweze kukamilisha zoezi hili.
Naam, hii ni hospitali ya wilaya na inategemewa kwa kiasi kikubwa sana. Ni kwa nini mpaka sasa hivi ilikuwa bado haijapata usajili, kiongozi?
Baada ya kuongea na madaktari, wao wamesema hizi hospitali za wilaya ambazo kimsingi zinatokana na wananchi ni hospitali za umma. Mheshimiwa Rais amekuwa akisema majengo haya yanapokamilika kimsingi yaanze kutoa huduma hata kama hajapata usajili wa kudumu, ili aweze kuhudumia wananchi. Kutokana na upungufu wa huduma hiyo ilikuwa kubwa sana na imeleta adha kubwa katika wilaya yetu ya Serengeti.
Kwa maana hiyo, kipi ambacho nawaambia wananchi sasa juu ya hospitali, kwa sababu kuna wengine labda hawafahamu kwamba hiyo hospitali kwa sasa hivi inatoa huduma? Kipi ambacho nawaambia wananchi?
Nitake tu kuhakikishia wananchi wa wilaya ya Serengeti kwa ujumla wafike hospitalini hapa waweze kupata huduma iliyo bora. Vifaa tiba na dawa zipo za kutosha na huduma ipo, madaktari wapo, ingawa madaktari wapo kwa uchache, lakini wanajitahidi kuhudumia. Niwahakikishie tu kwamba wafike waweze kupata huduma. Huduma zipo, swala la usajili la muda tu, na tumeweza kuongea na viongozi wakuu na wamesema ni muda mchache hospitali itakuwa imepata usajili wa kudumu. Asante.
Okay, asante sana mkuu.